Ni siku nyingine tena moja kwa moja kutoka katika studio zetu jijini Leicester, katika siku ambayo hali ya hewa ni nzuri mno. Jua linawaka, si hali ya kawaida katika mji wetu, lakini leo ni siku njema, imeanza vizuri tuseme hivyo. Siku ya leo tutajadili swali moja tu, lakini kabla hatujaingia kwenye swali hilo, nazungumza na wewe ndugu mtazamaji. Tafadhali sana subscribe kwenye channel yetu kama bado hujafanya hivyo. Wengi miongoni mwa watazamaji wetu bado hamja subscribe. Iwapo utafanya hivyo, utaweza kuziona video zetu kwa urahisi, lakini kwa upande wetu utatupa sisi nguvu ya kufanya kazi zaidi na kazi nzuri pia. Kwa hiyo tafadhali sana subscribe na tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii, hasa Instagram na X au Twitter. Huko tunaweka mambo mbalimbali yanayohusiana na channel yetu. Jina langu ni Mani Mohammed. Tafadhali kuwa pamoja nami mpaka mwisho tunapojibu swali hili. Sasa tuingie kwenye swali lenyewe. Muulizaji ni Roy Senior. Yeye anasema, je, unafikiri hatma ya Manchester City itajulikana kabla ya msimu mpya kuanza? Akimaanisha msimu wa 2024-25. Na hatma ya Man City bila shaka anayoizungumzia hapa ni ile kesi ambayo Manchester City inakabiliwa nayo dhidi ya Premier League, ambapo kuna mashtaka karibu mashtaka 115. Kama tulivyosema, leo tutajibu swali moja tu, kwa sababu tumeamua badala ya kujibu swali tuizungumzie kesi nzima ya Manchester City na hatimaye mwishoni tutalijibu swali hili. Kwa hiyo tutazungumzia mashtaka 115 yanayoikabili Manchester City. Kwa kuanzia basi tutayazungumzia makosa yenyewe ambayo Manchester City inashutumiwa. Makosa 54 yanahusiana na udanganyifu katika kuripoti mahesabu kuanzia mwaka 2009 mpaka 2018. Manchester City inashutumiwa kwamba katika kuwasilisha mahesabu yake Premier League ilikuwa inafanya udanganyifu. Mfano wa udanganyifu huo, tukilitaja kosa moja, ni kuripoti visivyo kisahihi juu ya kiwango gani cha udhamini wa fedha kinapatikana. Hilo la kwanza, makosa 54. Huo ni mfano mmoja kati ya makosa mbalimbali 54 yanayohusiana na kuripoti mahesabu. Makosa 14 yanahusiana na malipo ya wachezaji na mameneja. Malipo ya wachezaji na mameneja yamekuwa ndio mjadala mkubwa katika makosa ya Manchester City. Yaani Manchester City inashutumiwa kuwalipa wachezaji kwa mlango wa nyuma. Mathalan, moja kati ya makosa hayo, wamiliki wa Manchester City wametengeneza kampuni hewa ambazo zinawalipa wachezaji na mameneja kwa mlango wa nyuma katika akaunti nyingine, labda akaunti za offshore, na hivyo malipo haya hayapo kwenye mahesabu rasmi ya Manchester City. Kwa hiyo ule ni udanganyifu katika malipo ya wachezaji na mameneja. Haya pia yalifanyika kuanzia 2009 mpaka 2018. Sasa makosa haya mawili kwa mfano tuliyatolea mfano kwa nini Manchester City wanayafanya. La kwanza ni kuruhusu Manchester City kufanya manunuzi makubwa zaidi. Yaani kunakuwa na pesa ya kinyemela inaingizwa, kwa hiyo wanaweza kununua zaidi. Na malipo kwa wachezaji ya ziada ni kwamba mchezaji anapewa contract ya kawaida labda 250,000 kwa mwaka au 300,000 kwa mwaka, lakini ni mchezaji mkubwa sana. Sasa Manchester City wanahofia zikija klabu wakati ule kuanzia 2009 mpaka 18 ambapo Manchester City bado inakuwa, ilikuwa inahofia kwamba iwapo klabu kubwa zitakuja zitaweza kuwanunua wachezaji wale. Kwa hiyo wachezaji wale walikuwa wanapewa faida za ziada kupitia mlango wa nyuma, ili klabu kama Real Madrid ambayo ni kubwa kuliko Manchester City ukiangalia miaka ile, hata Manchester United 2009 bado ilikuwa ni klabu kubwa kuliko Manchester City. Tukubali kwamba sasa hivi Manchester City imekuwa na imekuwa ni klabu yenye mvuto sana, na si rahisi kumchukua mchezaji wake baada ya kuwa imeshinda makombe mengi mno. Lakini 2009 Manchester City bado haikuwa hivyo. Kwa hiyo walikuwa wanahakikisha kwamba wachezaji wao hawaondoki.
Makosa ya kundi la tatu la makosa ambalo ni makosa matano ni kuvunja sheria za UEFA Financial Fair Play. Hili limefanyika kuanzia 2013 mpaka 2018, tofauti na yaliyopita yalianza 2009. Kwa nini na 13? Kwa sababu FFP rule zilianza Septemba 2013. Kwa hiyo miaka imekwenda tofauti kidogo. Kwa hiyo hilo ni kundi la tatu. Kundi la nne ni makosa 7 ya kuvunja sheria za Ligi Kuu ya England, yani EPL. Ikiwa ni pamoja na kuripoti mapato yaliyokuwa zaidi kuliko mapato halisi. Yani mathalan kama wanapata milioni 100, wao wanaripoti milioni 200. Ni mfano tu. Kwa hiyo walikuwa wanaripoti fedha nyingi zaidi. Kwa nini wanafanya hivyo? Again, walikuwa wanafanya hivyo ili kuweza kufanya manunuzi ya wachezaji. Tukumbuke kwamba Manchester City inamilikiwa na Sheikh Mansour Al Nahyani ambaye anatoka kwenye familia ya matrilionea. Ana uwezo sana wa kutumia, lakini sheria hazimruhusu kuchukua fedha zake binafsi kuingiza kwenye klabu na kuanza kununua wachezaji na kufanya matumizi mengine. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni mbinu za kuingiza fedha ndani ya Manchester City ili Manchester City iweze kudominate, iweze kutawala soka bara la Ulaya. Na makosa 35 ya mwisho yalikuwa yanahusiana na kutoa mashirikiano katika uchunguzi wa kesi zile. Manchester City kwa mfano ilikuwa katika hili ilikuwa ikificha taarifa mbalimbali zinazohusiana na kesi hii. Mfano mzuri ni kwamba Manchester City ilikataa kuzitoa zile email 6 zilizodukuliwa na haka wa Kiportuguese Rui Pinto. Huo ni mfano mmoja kati ya mambo mbalimbali waliyofanya katika suala zima la kuzuia na kuficha taarifa zinazohusiana na kesi na kutoa mashirikiano, ambapo ni jambo la kisheria. Unapokabiliwa na mashtaka unatakiwa kutoa ushirikiano kamili. Kwa hiyo Manchester City, hayo ndio makosa ambayo wameyafanya, idadi yake ni 115. Sasa tuangalie adhabu gani ambazo Manchester City inaweza kupewa. Ya kwanza ni fine ya kifedha. Watakapoonekana wana hatia, basi wanaweza kupigwa fine. Adhabu ya pili ni kukatwa alama, kupunguziwa points kwa kila kosa. Sasa imagine kama watakuwa na makosa 115, sijui watakatwa pointi ngapi. Lakini kuna adhabu kubwa zaidi ya kukatwa point, nayo ni kushushwa daraja. Iwapo wataonekana na hatia katika baadhi ya makosa, basi Manchester City huenda ikashushwa daraja kutoka Premier League kwenda Championship au hata kwenda League 1 au League 2 kulingana na ukubwa wa makosa na wingi wa makosa ambayo pengine watatiwa hatiani. Adhabu nyingine ambayo ndio kubwa kabisa ni kufutwa kabisa kabisa Manchester City, yani ina cease to exist, inaondolewa kabisa, hairuhusiwi kuwepo tena. Hiyo ndio adhabu kubwa kuliko zote tunadhani. Na kuna makosa ambayo ameyafanya yanastahiki adhabu hiyo iwapo watatiwa hatiani. Na nyingine, adhabu hii haihusiani na Manchester City kama klabu, bali ya waliomo ndani ya Manchester City, yani wale walioshiriki, viongozi, pengine makocha na watu kama hao, wachezaji ambao walikuwa wanapata pengine malipo kinyume cha sheria, basi wao wanaweza kufungiwa binafsi. Yeye kama individual anaweza kufungiwa, asishiriki kwenye michezo yoyote ile ya mchezo wa soka au pengine hata mchezo wowote kwa muda wa miaka kadhaa. Kwa hiyo hizo ndio adhabu ambazo Manchester City inaweza ikapewa iwapo itaonekana ina hatia. Tunaijenga hoja. Kesi ya Manchester City. Swali la muulizaji linaulizwa, je, Manchester City inaweza kesi ya Manchester City inaweza kutolewa hukumu kabla ya msimu ujao kuanza? Hilo tusije tukalisahau. Sasa Manchester City kwa makosa haya haya iliadhibiwa na UEFA. Tukumbuke safari hii wameshtakiwa na Manchester na Premier League, sio UEFA. Iliwahi kuadhibiwa na UEFA. Katika hukumu ya awali Manchester City ilifungiwa kutoshiriki mashindano ya bara la Ulaya, Champions League, Europa League na kwa sasa hivi hata Conference League. Wakati ule ilikuwa haipo Conference League.
Kwa hiyo ilifungiwa kwamba kwa muda wa miaka 2 hairuhusiwi kushiriki mashindano ya Ulaya, na pia ilipigwa fine milioni 30. Mara baada ya hukumu ile kutolewa, Manchester City walieleza wazi kwamba wao wanaamini hawana hatia na wakakata rufaa, na kesi ikaenda kwenye Court of Arbitration for Sport, mahakama ya rufaa ya michezo. Mahakama ya rufaa ya michezo, Manchester City ilipata nusu ushindi katika baada ya kukata rufaa. Kwa nini nasema nusu ushindi? Kwa sababu bado walionekana wana hatia katika baadhi ya makosa, lakini adhabu yao ilipunguzwa kutoka faini ya milioni 30 mpaka milioni 10, na suala la kufungiwa kushiriki mashindano ya Ulaya liliondolewa kabisa. Sasa ni vipi, ni muhimu tuzungumze ni vipi Manchester City iliweza kupunguziwa adhabu ile. Mambo mawili yalichangia. La kwanza ni kwamba sheria za CAS haziruhusu ushahidi uliopatikana kinyume cha sheria kutumika katika kesi. Kwa hiyo Manchester City took advantage of that regulation. Na zile email 6 za Rui Pinto alizozihaka Rui Pinto ambazo zilichapishwa kwenye gazeti la Ujerumani la Der Spiegel zote hazikuweza kuwasilishwa kwenye kesi ya CAS. Tukumbuke kwamba sheria hii haipo kwenye EPL. Ligi kuu ya Uingereza haina sheria ya kuangalia wapi ushahidi unapatikana. Kinachoangaliwa kwenye taratibu za ligi kuu ya Uingereza, ile panel ya inayosimamia kesi, ni kwamba wao wanaangalia ukweli wa ushahidi. Je, email zile ni za kweli? Kama ni za kweli, basi haijalishi zimepatikana vipi na kuletwa kwenye mahakama au kwenye kesi. Kwa hiyo hili halitaweza kurudiwa tena kwenye kesi hii ya safari hii ambayo ilisaidia Manchester City wakati ule. Lakini sababu ya pili ambayo ilisaidia Manchester City kushinda kesi ulikuwa ni uzembe ambao hatuwezi kuamini kwamba ulikuwa ni uzembe. Ni kama kwamba jambo ambalo lilifanyika makusudi. Sehemu muhimu ya ushahidi ambao ulikuwa upelekwe mahakamani siku ile au kwenye kesi siku ile haukupelekwa na waendesha mashtaka. Ni hivi, baada ya zile kesi, zile email kuwa haziwezi kupelekwa, kulikuwa na uwezekano wa kuthibitisha kwamba hili limefanyika bila ya kutumia zile email, na ilitakiwa, jambo ambalo halikufanywa, lakini ilitakiwa na wadau tunaamini wanaoshughulika na kesi ile walikuwa wanajua, ilitakiwa wao waende kwenye mahesabu ya kampuni zilizoilipa Etihad, halafu Etihad ikaingiza pesa zile. Kwa hiyo ni swala la kuonesha tu upande wa Etihad na ile kampuni hewa iliyoilipa Etihad, vipi ile pesa iliingizwa na ile pesa ililetwa Manchester City. Wana haki ya kukagua mahesabu kwa sababu hizi ni public company, mahesabu yake yako wazi anyway, ripoti zake zinatolewa. Wanasheria 6 ambao walikwenda kupambana na wanasheria 12 wa Manchester City, wanasheria 6 wa UEFA hawakupeleka ushahidi ule, jambo ambalo limewatia wasiwasi watu wengi sana. Mara baada ya hukumu ile kutolewa ya CAS, yalitokea malalamiko mengi sana katika ulimwengu wa michezo. Labda ni nukuu watu wawili muhimu katika soka. Meneja wa Chelsea Jose Mourinho alitaja kesi ile kwamba ni disgrace. Alielezea kesi ile kama ni fedheha katika michezo. Na aliyekuwa meneja wakati huo, tukumbuke wakati huo Jose Mourinho alikuwa ni meneja wa Chelsea, naye meneja wa Liverpool Jurgen Klopp wakati huo. Jurgen Klopp sasa hivi si meneja tena wa Liverpool. Yeye alisema siku ile aliita si siku njema katika soka, si siku njema katika msoka, au alimaanisha kwamba ni siku ya huzuni katika michezo, wakidhihirisha kwamba kuna mchezo fulani umechezeka katika uendeshaji wa kesi ile, bila ya kusema maneno hayo ili wasije kujifunga kisheria. Huo ni uchambuzi wetu. Lakini wengi walisikitishwa na uamuzi ule kwa sababu ushahidi uliopatikana dhidi ya Manchester City ulikuwa wazi sana. Email zile zilikuwa na maongezi ya moja kwa moja kwamba kwa sababu wakati kulikuwa kuna ilitokea mvutano baina ya Etihad na Manchester City. Manchester City wakaandika email kwenda kwa Etihad kuwaeleza kwamba mmechelewesha malipo yetu ya udhamini. Etihad wakalipa makubaliano ya malipo ya udhamini ni milioni 4 ambazo tumeshazilipa. Ikapelekwa email nyingine kutoka Manchester City kwenda Etihad kueleza kwamba kuna fedha zitaingizwa kupitia kwao ziletwe Manchester City ili zionekane kuwa ni sehemu ya udhamini. Kwa hiyo waka-inflate na wakabadilisha thamani ya udhamini na fedha zile zikaingizwa na zinaonekana kabisa. Lakini email zilitoa ushahidi kwamba na kulikuwa kuna mikataba pia ya wazi kwamba makubaliano ni milioni 4 deal, sponsorship deal ile mwanzo ilitangazwa, baadaye ilipoonekana kuwa ndogo ndio ukachezwa mchezo huo. Kwa hiyo kulikuwa kuna ushahidi wa wazi wazi ambao ndio ulizuiliwa kutumika, lakini kulikuwa kuna njia ya kuwasilisha ushahidi ule kupitia mahesabu ya makampuni haya, lakini halikufanyika hilo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo Manchester City iliweza kujiengua, kujitoa, kujinasua kutoka kwenye hukumu ile. Sasa hivi kuna makosa hayo 115. Premier League wametangaza rasmi wameishtaki Manchester City. Imechukua muda mrefu sana tangu kutangazwa kwa makosa yale mpaka leo kesi haikuanza. Premier League kila wakiulizwa wanajibu kwamba ni makosa mengi sana, kwa hiyo kuna kazi kubwa inahitaji kufanyika kabla ya kesi kuanza. Labda tuseme hivi, Manchester City imekuwa ina nguvu kubwa sana. Ina nguvu kubwa sana kimpira na hata nje ya mpira kisiasa, katika siasa za soka ina nguvu kubwa sana. Labda nieleze machache hapa. Kimpira sina haja ya kusema, tunaelewa wamechukua ubingwa mara 6 kati ya 7. Huwezi kutenganisha mashtaka haya 115 na mafanikio ya Manchester City. Huwezi kutenganisha mpaka kesi hii itakapomalizika wakaonekana hawana hatia, tutakuwa hatuna tena la kuongea. Lakini mpaka sasa hivi, so long as hii kesi inawaning'inia Manchester City, basi hatuwezi kutenganisha mafanikio yao na kesi hii. Hilo la kwanza. Sasa kwa sababu tunaona kwamba haya yaliyofanyika yalikuwa yanatoa nguvu kubwa sana kimchezo kinyume cha sheria, iwapo Manchester City ina hatia. Kwa hiyo kuna timu nyingi ambazo zilistahiki kushinda ubingwa. Liverpool inastahiki ubingwa mara mbili ndani ya kipindi cha miaka hii 6 ambayo Liverpool imeishia nafasi ya pili, lakini Manchester City kupitia imeweza kutoa ubingwa wakati Liverpool imekwenda nayo sambamba. Arsenal nayo mara mbili na mara mbili pia Manchester United imemaliza ikiwa ya pili. Kwa hiyo ni nguvu ambayo timu hata ukijenga timu vipi ni vigumu sana kushindana na Manchester City. Kwa hiyo ni timu kubwa kwa misingi hiyo. Lakini nje ya mpira, kisiasa, Manchester City imefanya mambo mengi sana kusaidia uchumi wa Greater Manchester na hata Manchester City Council. Imefanya mambo mengi sana. Manchester City imejenga sehemu za michezo za kusaidia serikali za council zile. Manchester City imetoa misaada kwa makundi mbalimbali ya wahitaji kama vile walemavu mingi sana. Manchester City ina kodi uwanja, ina lease kubwa na City, na council ya Manchester katika uwanja wa Etihad. Tukumbuke ule ulikuwa ni uwanja wa Manchester Council na wamelease kutoka Manchester. Kwa hiyo inapokea fedha nyingi sana. Manchester City inashiriki katika shughuli mbalimbali kifedha zinazosaidia uchumi wa Manchester za kicommunity nyingi tu. Kwa hiyo hili linafanya kwamba wanasiasa ndani ya Manchester au hata nje hawako tayari kuona Manchester City inapotea au inayumbishwa au inaangushwa. Hawako tayari. Kwa sababu wanauhitaji msaada, wanafanya project nyingi sana, na hivi ndivyo ambavyo matajiri wanajenga ngome katika kujilinda. Iwapo wanapokutwa na matatizo inakuwa ni vigumu sana kuwaangusha. Kwa hiyo huu ndio ugumu wa Manchester City. Sasa hizi danadana na kucheleweshwa kunatia mashaka sana. Sasa Je, kesi hii itaamuliwa haraka kabla ya msimu ujao kuanza? Ni vigumu mimi kulijibu hilo, lakini kuna ucheleweshwaji mkubwa utatokea, tunaamini. Na imani yangu ni kwamba ninaweza nikawa siko sahihi kwenye hili, lakini imani yangu ni kwamba kesi hii haitasikilizwa kabla msimu huu sio kuanza bali kumalizika, huu unaofuata. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kwanza Manchester City imeishtaki Premier League. Manchester City nayo imefungua mashtaka dhidi ya Premier League katika kesi ambayo kutokana na yale aina ya mashtaka italazimika kesi ya Manchester City isikilizwe mwanzo, nategemea hivyo, kabla ya wao kushtakiwa. Wao wanaishtaki Premier League kwenye mambo mawili, ambapo tunaamini kwa mashtaka haya Manchester City imeingia vitani. Kwa upande wangu naona huenda kukawa ni kutapatapa kwa Manchester City katika kujaribu kujingoa, kwa sababu nadhani wanaona ni vigumu sana kushinda ile kesi ya makosa 115. Sasa wana challenge yale makosa yenyewe kabla ya kuingia kwenye kesi. Wamefungua kesi na kusema mambo mawili makubwa. Ni kesi, yapo mambo mengi, lakini makubwa ni kwamba kwanza wanadai kwamba maamuzi katika Premier League yanafanyika kupitia ukiritimba wa wengi. Yaani kuna wengi, kwa sababu Premier League maamuzi yote hufanywa kwa njia ya kura, ambapo kila sheria inayoletwa hutakiwa kupata wadau klabu 14 kukubaliana na sheria ile. Iwapo klabu 14 zitapiga kura kuikubali, basi sheria ile itapitishwa. Mathalan hivi karibuni Wolverhampton Wanderers walipeleka ombi Premier League kutaka VAR iondolewe. Klabu zimepiga kura na zaidi ya klabu 14 zimesema tarehe 6 mwezi wa 6 ilifanyika, zikataka kwamba VAR isiondolewe bali ifanyiwe mabadiliko. Kwa hiyo VAR itaendelea kutumika na uamuzi ule ulipitia njia ya kura. Sasa Wolverhampton wameshindwa kwenye kesi ile. Kwa hiyo Manchester City wanasema sisi hatukupiga kura kwenye zile sheria ambazo sasa hivi zinatuhukumu, lakini kwa sababu kuna ukiritimba wa wengi, kuna umiliki wa ile nguvu ya Premier League kupitia wengi, basi wao wanaumizwa kwa sababu wao si katika wapiga kura wa sheria zile zinazowashtaki leo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wanasema sheria zile ni zina ubaguzi dhidi ya wamiliki kutoka Mashariki ya Kati, bara Arabu, yani anachomaanisha. Kwa hiyo wanasema kwamba sheria zile zina ubaguzi dhidi ya wamiliki wa aina hiyo. Kwa hiyo wanataka kwamba sheria zile zisitumike kuwashtaki wao. Kwa maana hiyo, iwapo watashinda kesi hii Manchester City, ina maana mashtaka mengi kati ya yale 115 yanadondoka moja kwa moja kabla ya kuanza kusikilizwa. Hicho ndio kinachoendelea. Lakini hii itawasaidia Manchester City kwa namna mbili. Iwapo watashinda, watayapunguza makosa, hilo moja. Lakini iwapo hata kama hawatashinda, basi kwa vile kesi yao itasikilizwa mwanzo, watafanikiwa kuendelea kuichelewesha kesi ile. Kwa hiyo ndio maana tukasema sidhani kama ndani ya msimu huu, sio tu kabla ya kuanza, kesi hii itasikilizwa. Na kuna watu naamini wanataka kuondoka. Mmoja amejiweka wazi kabisa tayari, kuna taarifa kwamba mwishoni mwa msimu ujao Josep Guardiola hataendelea kuwa manager wa Manchester City. Kwa hiyo huenda kuna wakubwa wazito fulani ndani ya Manchester City wataondoka kabla ya hukumu ile kutolewa ili kupunguza makali ya aibu iwapo wataonekana wana hatia. Kwa hiyo naamini kwamba utachezwa mchezo kuichelewesha mpaka end of the season. Vile vile siamini kwamba Khaldoon Al Mubarak ni mtu mzito sana huyu ambaye ni chairman wa Manchester City, ataendelea kuwa chairman mpaka hapo ambapo hukumu itakuwa inatolewa. Hatuwezi kujua, anaweza kuwepo, lakini naye anaweza, kwa sababu ni mtu anayeheshimika sana, yuko katika nafasi mbalimbali serikalini kule UAE na katika makampuni mengi tu yanayohusiana na biashara za ukoo wa kifalme wa Abu Dhabi, yani Al Nahyani. Kwa hiyo hiyo ndio hali sasa. Hii kesi ni nzito sana, mashtaka ni mengi, mashtaka ni mazito, ushahidi ni una nguvu sana, lakini bado haina maana kwamba Manchester City watashinda au watashindwa, kwa sababu Kama nilivyosema, mathalan kwenye ile kesi ya CAS, Manchester City ili assemble maloya 12 wakali sana duniani na kuwapeleka dhidi ya watu 6. Kwa hiyo ilikuwa wanazidiwa kwa idadi na pengine wanazidiwa hata kwa knowledge ya sheria, kwa sababu hawa wana fedha nyingi, wanaweza kuwalipa fedha zozote ambazo watataka ili kazi yao ifanyike. Na kama tunavyojua duniani hapa katika hizi sheria, mwenye hatia anaweza akaonekana hana hatia si kwa sababu ya hakulifanya kosa, bali kwa sababu ya uhodari wa mwanasheria. Yametokea hayo mara nyingi sana. Mtu anaachiwa huru au anafungwa, baadaye kesi inapitiwa tena, inaonekana kwamba hukumu kulifanyika makosa, kulikuwa kuna utetezi ambao umesababisha mtu aachiwe hali ya kuwa hakustahiki kuachiwa. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea, lakini Manchester City bado wanajaribu kuisogeza mbele tena na tena kesi ile. Kwa hiyo imani yangu mimi kama mimi, kesi hii itazidi kucheleweshwa na huenda isianze kabla ya msimu ujao kuanza. Hilo ndio jibu langu la moja kwa moja. Kwa hiyo huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Tafadhali sana subscribe kama hujafanya hivyo. Vile vile tunapokea maswali kupitia, unaweza uka comment kwenye Twitter au X au kwenye comment za YouTube, na swali hilo tutaliweka huku. Vile vile wale ambao ni marafiki zangu kwenye Facebook, mnaweza kuuliza maswali kwenye Facebook. Naitwa Mani Mohamed. Tukutane tena katika kipindi chengine. Asanteni sana.